Nimeanzishia wenzangu wa kamati ya usalama ya ulinzi ya mkoa, na mimi nichangie kama Mtanzania na kama mjumbe wa kikao hiki. Yamesemwa mengi kuhusu maendeleo, mimi nitayaweka katika mafungu manne. Nikianzia na mimi mwenyewe, jeshi la polisi la mwaka 2000 na la leo, hakuna asiyeona hiyo tofauti ya askari wa mwaka 2000 na wa leo. Hiyo haitaki mpaka uwe na elimu nyingi uelewe hilo. Ni pamoja na vyombo vingine ambavyo mnaviona hapa. Mwaka 2000 hatukuwa hivi. Kwa hiyo mabadiliko yapo makubwa. Ajira zimeongezeka kwenye vyombo vyetu, vitendea kazi vimeongezeka. Lakini tumeambiwa pia kwamba tuangalie ni mambo yepi yamesababisha. Mimi nitaweka katika makundi manne. Wakati tunasoma tulikuwa tunaambiwa kwamba ili tuendelee tunahitaji vitu vingapi? Vinne. Ya kwanza nasema watu, ya pili ardhi, ya tatu siasa safi, ya nne ndio Tanzania yetu hiyo. Mwaka 2012 kwenye sensa ya mwaka 2012 tulikuwa karibu 40,000 na kitu hivi. Sensa ya juzi ya mwaka 22 tumefika wangapi? Milioni 60 na zaidi. Tayari ni watu hao. Na watu hao ni pamoja na vyombo hivi vya dola ambavyo tunasema vinaleta amani, wananchi hao ambao wanapata nafasi ya kulima. Tusingekuwa na watu, pamoja na ukubwa wa nchi yetu ingekuwa haina maana yoyote. Viwanda tunavyovifanya sasa, kama hakuna watu, tusingekuwa na maana yoyote. Kuna nchi sasa hivi zina shida ya watu, watu hawazaani, sio kwa sababu hawapendi kuzaana, hali inawalazimisha wasizaane. Kuna nchi zina vita, kuna nchi zina njaa, kwa hiyo hakuna watu. Lakini sisi tunamshukuru Mungu tuna watu. Kwa hiyo hiyo fakta ya kwanza tunayo, imetusababisha tufike hapa tulipo. Ardhi, hata robo ya nchi yetu hatujaitumia bado. Tuna ardhi ya kutosha, tena ya kufaa kwa kilimo. Tuna maziwa, bado ni ardhi ile ile, tunaweza tukavua, tukaweka viwanda, kwa ardhi tunayo. Lakini hata inapotokea migogoro kuna jinsi inavyoshughulikiwa. Tuna maeneo ya kutosha, kwa hiyo inatumika. Sasa jana nilikuwa naangalia taarifa ya habari ya saa 2 kule Simiyu, vijiji karibuni 7 vimekubali kufanyiwa mpango, wanasema matumizi bora ya ardhi, na imekuwa ndio utaratibu wa nchi yetu kwamba tunagawana ardhi, tunapanga hapa pafanye nini, pale pafanye nini, na hiyo ni sababu moja wapo inatufanya tufike hapa ambapo tumefika. Lingine ni siasa safi. Unajua tumezoea tu tunabadilishana uongozi kila baada ya miaka 5 uchaguzi unafanyika, vyama vingi tangu mwaka 92 tumezoea tu kwamba unatoka uongozi unakuja mwingine kwa amani na utulivu. Sehemu zingine mambo hayapo, tunaona ni vitu vya kawaida, sio vya kawaida sana hivi. Wengine ni msamiati katika nchi zingine. Tukapata pigo kubwa kuondokewa na mpendwa wetu rais aliyetuondokea Magufuli. Kwa nchi zingine hiyo ilikuwa ni janga. Ni janga kwa sababu hatujawahi kupata experience hiyo kuondokewa na rais kiongozi yuko katika nchi akiwa madarakani. Ilikuwa ndio tukio letu la mwanzo, lakini imekwenda kwa amani na tunaona kitu cha kawaida. Sehemu zingine sio. Ingekuwa saizi ni damu zinamwagika, ni sababu ya siasa. Uongozi bora, tumeongea uongozi wa kufuata sheria na taratibu. Tumejiwekea taratibu kwamba makamu wa rais, kama rais aliyoko madarakani itatokea vyovyote vile, basi anayefuata anakwenda pale, na ndicho kitafanyika kwetu kwa amani na utulivu. Lakini la mwisho tunasema uongozi bora, pamoja na kikao hiki ambacho tuko hapa ni sababu ya uongozi bora, kwamba tushirikishane mambo yanayohusu nchi yetu, mustakabali wa wananchi wetu, sote tushirikishwe kuanzia ngazi za chini. Leo tuko mkoani mpaka itakwenda taifa, kwamba dira hii ya 21 tunataka nini, sote tushiriki. Ni kwa sababu ya mipango mizuri ya viongozi wetu na kwamba tuwe na uongozi shirikishi. Kwa hiyo